It's a Rick Empire ambaye nakuletea kipindi hiki hapa cha Interview Day. Afu design kama leo tuko na mrembo hivi. Hey, ataenda kutupa mambo mawili matatu ambayo tunaweza tukaenda kuyajua kupitia yeye. Tunaona ni mtu fulani ambaye very casual, lakini design leo kama ametupia, tutaenda kumjua yeye ni nani, anafanya nini pia, lakini usisahau kusubscribe katika akaunti zetu za YouTube. Yeah, ukiingia YouTube andika Rick Empire, lakini pia unaweza ukaandika Pro Digital Pix Production, unaweza ukatupata pia, lakini bila kusahau akaunti zetu za Instagram Ricky_Empire, au sio? Tupate short break, tukirudi nitakwambia leo tuko na nani. Stay tuned, maana kuna vitu vizuri sana, au vipi?
I go by the name Blizzy Baby. Blizzy right here. Naangalia Rick Empire Online TV, baddest Blizzy Baby hapa.
Yes, kama dawa kama kawize, tumerudi tena. Present yako nikiwa ni Rick Empire na kuletea kipindi hapa cha Interview Day. Tuko na mgeni leo, ataenda kumwambia akwambie haswa leo katuletea nini katika kipindi hiki hapa, au vipi? Yeah, mambo vipi mrembo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Godfrey.
Anaitwa Jacqueline Godfrey. Jacqueline, unafanya nini haswa hapa TZ KTZ hivi? Manake naona leo umetupia nini, umewaka design kama, tuambie, unaweza kawa ni mtu mkubwa sana. Unafanya nini kwa hapa kanda ya kati?
Ah, sio mtu mkubwa kama ulivyosema, ila labda Mungu akijalia atakuwa mtu mkubwa.
Wow.
Ya, nafanya kazi media, nipo Dodoma FM Radio 98.4.
Yes. Okay.
Nipo kama presenter na pia ni DJ.
Ni kama presenter upo au upo as a presenter?
Presenter.
You are presenter.
Yeah, man.
E bwana, Kiswahili na hichi lugha zetu hizi zingine zinakuwaga ni tata kidogo. Dada anatuambia eti kama wakati yeye kweli ni presenter. E bwana, leo tuko na presenter ama DJ wa Dodoma FM 98.4, right?
Yeah, man.
Yeah, tunaenda kujua mambo mengi lakini ataenda kufunguka yeye mwenyewe. E bwana presenter, leo umetupia, umependeza. Nani kakuvalisha?
Sio kwamba navalishwa ila navaa mwenyewe.
Okay.
Yeah, napenda kununua vitu mwenyewe, kwa nikija nikiunganisha napata kitu kizuri.
Yeah. Au sio? Jaribu lakini usije ukaumia, maanake hivi vitu vina wenyewe. Yeah, hem tuambie nani alikuinspire kufanya hii kazi?
Da, yani wa kwanza kabisa Feti.
Feti.
Napenda sana, nilikuwa napenda sana sauti yake cha kwanza.
Kwa nini DJ Feti?
Da, kwa sababu sijaona mwingine.
Kwa sababu hujaona mwingine?
Sijaona mwingine.
Sure.
Yule, yani yule afu ndo akaja akafuata.
Nani sasa mwingine ambaye alikuinspire kufanya hii kitu?
Tofauti na Feti, Shade.
Shade alikuinspire. Inamaanisha wasingekuwa role models, inamaanisha hichi hapa kilikuwa sio kitu chako cha kuja kufanya kwa sasa hivi.
Amna. Yani nilikuwa napenda tangu shule, yani kushikashika mic sana, yani napenda. Kwa hiyo nilivyokuwa nazidi kukua ndivyo ninavyozidi kukutana na watu wananiambia fanya Jackie, unaweza hivyo hivyo mpaka leo niko hapa.
Ah, okay. Je, unaongeleaje swala la wazazi kwa nyumbani ulipochukua maamuzi ya kufanya hichi hapa kitu? Walilipokeaje hii kitu?
Ah, ilikuwa ngumu mwanzoni kwanza kuelewa, afu unajua mara nyingi sana hata watu kama sisi inatokea labda kuna sherehe kwa mtu anakuhitaji uwe pale. Kwa hiyo ukimwambia mzazi kwamba nenda sehemu fulani, nenda kufanya hivi, nenda kufanya hivi, inakuwa ngumu sana kukuelewa.
Okay.
Yani mpaka ile kuja kuelewa, ilikuwa ngumu.
Lakini sasa hivi unaiongeleaje tasnia ya utangazaji pamoja na DJ kwa watu wengine ambao labda pengine wanapenda, au unaiongeleaje kwa wewe ambao upo sasa hivi katika tasnia hii? Unaona yapi ni mazuri na yapi ya kuongezea labda?
Ah, kikubwa kwamba ni kujiamini, kumweka Mungu mbele, ambaye yani yeye, yani ukishamweka Mungu mbele kila kitu kinawezekana.
Okay.
Kwamba unasema ya mimi naweza kufanya hivi na malengo yangu fulani. Sio kwamba labda nafanya ili niwe tu najulikana basi afu nikishajulikana hivyo. Lakini nafanya kwa malengo yangu mbele, sio kwamba nafanya tu hivyo.
Okay, e bwana, nice sana. Kama umeweza kumsikia Jack ameweza kukupa yale yote ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake, ni kwa nini amefanya hivi. E bwana, tupate short break, alafu tukirudi kuna yale maswali ya udaku. Kumbuka hapa ni session mpya imedumbukia au vipi? Tukija sasa kuna yale udaku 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 udaku, tutaenda kujua yanafanya nini, au sio?
Kama dawa kama kawa, Rick Empire ni presenter wa kipindi hapa cha Interview Day. Usisahau kukifuatilia katika akaunti ya Pro Digital Pix Production inaruka YouTube, lakini pia Rick Empire inapatikana YouTube pia, lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Rick double underscore, unaandika Empire utaweza kupata matangazo na kila kitu, lakini pia tunafanya matangazo ya aina yote. Kwa hiyo tu follow, tu check, tutaacha contact alafu utaweza kujua tunafanya nini. Tumedondoka katika session ya maswali ya udaku na leo tuko na Bishost hapa, presenter wetu anaitwa Jackie kutoka Dodoma FM 98.4, sijakosea right?
Ndio.
Eh bwana, poa. Bwana, hapa ni maswali, yaani kama chemsha bongo hivi, utakuwa uko tayari?
Yep, nipo tayari.
Au kweli?
Ndio.
Mbona kama una sita sita hivi?
Sisiti mimi.
Hauna uoga?
Siogopi.
Kweli?
Kweli.
Poa, tunaanza kama ifuatavyo, au sio? Je, una baby?
Yeah.
Sio baby mtoto.
Nimeshakuelewa.
Baby mwenye masharubu yule. Unaye?
Friend, sio?
Yeah, boyfriend unaye?
Ninaye.
Je, lini mara yako ya mwisho kulia?
Kama wiki 3 zilizopita.
Unachezaga tatu mzuka?
Hapana.
Je, una beti?
Hapana.
Au beti?
Ndio.
Je, biko?
Hapana.
Unauamini mchezo wa biko?
Kiasi.
Kwa nini kiasi?
Sina, kwa sababu sijawahi kushuhudia ile live ni mtu akashinda labda mtu wangu karibu. Sijawahi shuhudia yani nikasema ah, kumbe huyu ni wa kweli.
Ulishawahi kuachwa?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui sababu, ila sijawahi kuachwa.
Ila wewe ndio unaacha.
Yeah.
Hey, bwana dada umetisha. Yaani wewe unaacha watu, wewe uachwi.
Mimi sijawahi kuachwa.
Haujawahi kuachwa.
Ndio.
Lini mara yako ya mwisho kulia?
Baadhi, yani wiki 2 zilizopita mimi ndo nimelia.
Ulilia kwa sababu gani? Yeah, hii kama imekubamba hivi. Tupe sababu ya kulia.
Bana.
Vipi imekosekana? Design kama dada amesahau alilia kwa sababu gani? Sure kabisa hizi kutuambia ulilia kwa sababu gani?
Kuna mtu alinikera, aliniuzi nikalia.
Sure.
Ndio.
Huyo mtu wa muhimu sana au basi tulilie?
Wa muhimu ndio.
Oh, baby nini?
Hamna.
Ah, tuambie ukweli.
Hamna.
Sure, sio baby.
Ya, hivyo yani.
Tunaona dada hufanyi mambo yale mengi, kuna wadada wanabandika tips na nini na nini na nini. Je, vipi unaongeleaje wewe tips kwako uzipendi au?
Nazipenda, nafanya ila mara moja moja.
Kama
Yaani ikitokea labda sehemu naenda sehemu maalum ndio huwa napenda kufanya mambo hayo.
Unapenda Instagram?
Sana.
Unatumia muda gani kukaa na simu yako kuingia social network?
Muda mwingi sana nikiwa siko na kazi basi ni muda mwingi nakuwa nipo.
Hauoni kama unakupotezea wakati mwingine wa kufanya vitu vingine?
Unajifunza vitu vingine.
Unajifunza vitu vingine kama vipi vya kimaendeleo au?
Ya, nafuatilia wale ambao ninawapenda mimi nataka nifike kama wao.
Wow. Unarudia nguo mara ngapi kwa siku?
Kwa siku?
Au kwa wiki?
Labda baada ya wiki kadhaa mbele hapo.
Ndio unarudia nguo. Tuambie ukweli, maanake kuna wadada wanavaga nguo ambazo zina rangi hazichafuki wanarudia kama mara 3 4.
Hapana, siwezi kwa sababu nikivaa hii ujue kuja kuikumbuka hii ni muda kidogo.
Kama kaya kama dawa. Bwana, ni maswali ya udaku kidogo ambayo tulikuwa tunapiga story na dada yetu Jackie. Lakini pia tukiwa tunamalizia kipindi hiki hapa, tuambie nyimbo zako 3 kali ambazo unazipenda wewe.
Ya kwanza Utatulia, Lava Lava.
Mwandani wangu nilokuzoea, mtunza vyangu visiri, mwenye kunisitiri, fundi mitambo.
Ya pili
Mafolda anajipanga. Ehe.
Sio mafolda anajipanga, hamna. Ya kwanza nimesema Lava Lava.
Okay, Lava Lava.
Ya pili Nyaku Nyaku.
Hey, watu washamnyakua.
Na kuposti nawe uje kukomenti, kwani wabongo si unawajua, watasema unitaki. Hey.
Ya tatu
Ya Slay. Afu yatakwisha Ben Pol na Lina.
Ala moja haikai, panga mbili nimeamini, nilidhani nitaweza kuwamudu wote wawili, ye awepo nawe niwe wako.
Okay, kama ameshaweza kutiririka, hizo hapo ndo ngoma zake 3 kali. Ni hapa ilikuwa ni session ya maswali ya udaku, interview day. Mpaka next time, mpaka wakati mwingine, Rick Empire ndo presenter kwa kipindi hiki hapa, na leo tulikuwa na Jackie presenter. Bwana, tunakushukuru sana kwa hivyo katika kipindi chetu. Mpaka next time, labda tunaweza tukadondoka pale mjengoni, au sio?
Karibuni, karibuni sana.
Bwana, poa, kama dawa kama kawa. Mpaka next time.